Ahlan wa sahlan wa marhaban. Ni tarehe 3 ya Februari mwaka wa 2021, ikiwa ni siku ya Jumatano, siku nyingine tena tunapoungana ndani ya kipindi cha Tamrini asubuhi hii ya leo, ambapo tunaungana kuzungumzia masuala mbalimbali. Tukisalia katika lile lile swala ambalo limeonekana kuzua utata humu nchini, wengi wakiibua wasiwasi kwamba wanasiasa ni kama wameanza kuchafua hewa na lazima basi kadri wanavyoendelea hivi watafutiwe mbinu ambayo itabidi ni ya kuwazuilia wasizidi kuchafua hewa ambayo ilikuwa imetulia. Na sisi kama wanahabari, kazi yetu ni kuhakikisha tunawanyosha wale wanasiasa ambao ni kama wanakosea katika majukumu yao ya kuongoza wananchi. Mimi naitwa Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Simon Karodha, ili kuchanganua masuala haya ambayo yameonekana kujiri humu nchini, kutovumiliana kwa wanasiasa. Vile vile tutakuwa tukiangalia mapendekezo ya ile kipengee cha ufisadi katika nakala ya BBI. Kile kipengee cha ufisadi kinasema nini? Hawa wachanganuzi watakuwa wanajaribu kutufafanulia kile kipengee cha ufisadi katika BBI kinasema nini, ndani yake kikoje, na tofauti na sheria ambazo zilipo sasa ni zipi. Mimi kama nilivyokuarifu awali, naitwa Suleiman Yeri na kushotoni kwangu ninaye Charles Bilale ambaye ni mwanasiasa na vile vile mchanganuzi wa siasa, na vile vile tunaye Simon Luhale ambaye ni kijana na vile vile pia ni mchanganuzi wa siasa. Katikati kwako ambapo katika runinga yako namuona ndiye Simon Luhale na kule mwisho ndiye Bwana Charles Bilale. Habari za mchana wakubwa.
Asante sana.
Hatujambo, sisi tu wazima wa afya.
Na, sijui hali ya siasa kwa sasa hivi munaiangaliaje?
Siasa imeshika moto sana na ni mapema sana katika nchi yetu ya Kenya, na pia imeshika moto kwa nidhamu ambayo haifai. Yeah, naam.
Okay. Bwana Bilale, sijui kama mwanasiasa unaangaliaje siasa? Wenyewe wanasema siasa haikomi, siasa inaendelea. Lakini sijui ikiwa bado takriban mwaka mmoja na takriban miezi kama 8, maanake uchaguzi, bwana Raila jana nilimsikia akisema uchaguzi utakuwa mwezi wa 8 2022. Kwa hivyo tuna mwaka na miezi 8 kabla ya uchaguzi, lakini hali inaonekana uchaguzi ni kama ni kesho kutwa.
Mwanzo Suleiman na mwenzangu, siasa kawaida ni uti wa mgongo. Yule mwanasiasa unapomchagua anakwenda pale bungeni, yeye kazi yake ni kwenda pale bungeni kuchapa siasa, kuhakikisha ya kwamba sheria zimebadilishwa ambazo ni sheria nzuri za kumlinda yule mwananchi ambaye alimchagua. Sasa siasa ni uti wa mgongo na ni lazima ukimchagua mwanasiasa na umuite popote pale, yeye atakuja na kuchapa siasa. Siasa uchapwa wakati ameingia bungeni, amechaguliwa, na haikomi hapo, uendelea mpaka katika siasa nyingine ya muhula mwingine. Sasa siasa, ukimchagua mwanasiasa basi mara nyingine basi tutawachagua ama tubadilishe lugha ama ya Kiswahili ama neno siasa liwe lingine, lakini kama ni mwanasiasa atakayechaguliwa ama atachaguliwa na watu, awe mweka hazina wao katika ule ulingo wa kupambana na mababi wengine, kurekebisha sheria zetu bungeni, atakuwa anaitwa mwanasiasa. Na mwanasiasa popote ukimpatia microphone atapiga nduru ya kisiasa.
Sawa, tuacha tuweke nukta kidogo hapo. Bwana Simon Luhale, juzi tumeona kulikuwa na mazishi ya baba yake naibu gavana wa Kisii Joash Maangi. Yaliyojiri katika mazishi yale hayakupendeza, wengi hawakuridhishwa nayo. Kwa sababu tuliona viongozi vijana, wewe kama kijana kwanza, viongozi vijana, Simba Arati ni kiongozi kijana, pia tukimwangalia Silvanus Osoro ni kiongozi kijana. Yale yaliyojiri pale, viongozi wale vijana ama wakionekana kurushiana makonde, kwako kama kiongozi kijana uliyachukuliaje matukio yale?
Kwanza kabisa Bwana Bilale amesema kiongozi ambaye amechaguliwa huchaguliwa ili kwenda kuunda sheria. Na wakati anapounda sheria, hiyo sheria si kumaanisha akishaiunda ni ya wengine, ni yake pia. Sasa wakati Viongozi wanaenda kwa mazishi na kukosa nidhamu na kuleta picha ambayo haifai kwa sisi wananchi. Ni jambo la kukashifiwa kabisa. Sasa hatuwezi sema viongozi wana uhuru wa kufanya mambo ambayo hayafai, ili hali ni wao wenyewe wanaunda hizo sheria za kutulinda sisi kama Wakenya. Hakuna yeyote aliye tofauti kwa wengine katika taifa hili letu la Kenya. Sasa mambo yaliyotokea kule, mimi siwezi sema yalikuwa ya kuleta shangwe, na kwa vijana kama sisi ni jambo ambalo linatutia wasiwasi, tukijiuliza Kenya yetu yaenda wapi kwa hao viongozi ambao tumewaamini, tumewachagua watuongoze, watupeleke katika hatua zingine, lakini kwa wao wanachukua ubabi, wanachukua ile nafasi ili kuonekana kwa manufaa yao ama kwa maarifa zao, yani kuonekana kwa umati kuwa wanaweza kwa kufanya mambo ambayo hayafai katika jamii. Naam.
Bwana Bilale, labda nawe kwa kauli yako, kama uliangalia hali ile iliyokuwa kule Kisii, kama mwanasiasa unaona taifa likoje sasa hivi kulingana na matukio kama yale, na vipi tunaweza kuepuka siku za mbeleni?
Nafikiri mwanzo hicho kitendo hakikuwa kitendo cha kisawasawa. Kwa shauri walijibiana, na mara nyingi sana wanasiasa wakijibiana hawatakikani kuonesha uwazi wao ama kujitweka katika ule ulingo wa boxing vile wenzetu walisema. Wangelivumilia tu ule bwana akamaliza yale mambo yake ambaye alikuwa anasema, alafu kisha watu watatoka, alafu wataenda kufanya mambo yao. Lakini sasa yule bwana alipigwa na kero kweli, akatoka pale akaingia kwenye jukwaa, akataka kumnyatua kipaza sauti ule bwana mwingine. Na yule bwana kwa shauri pia yeye ni mwanasiasa vile tumesema, akaona ya kwamba wacha pia aoneshe misuli yake. Alafu ikawa ni furugo. Wale wakubwa wetu walikuwa pale, wakina Raila, wakina Ruto pia walikuwa pale. Haikuwa ni kitu kizuri katika taifa letu la Kenya. Na unajua ya kwamba Bwana Suleiman, ya kwamba sisi ndiyo macho ya Tanzania, ndiyo macho ya Uganda, ndiyo macho ya Rwanda, ndiyo mlango wa kila kitu ambacho kinaingia. Na ukumbuke kitu kimoja, ya kwamba ofisi ya mataifa, ofisi za mataifa ziko hapa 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 Kenya. Sasa sisi ni watu, inatakana saa zingine tukifanya siasa zetu tusiwe tukifanya siasa za kupigana. Ni mzuri kufanya siasa za kupishana mdomoni, unarusha hii anarusha ile, ile ndio siasa.
Siasa za maneno, kwamba ni macheche kali za maneno, lakini sio za
Siasa za maneno, za mdomoni, lakini sio za mkono. Mkono kidogo.
Lakini pia ni maneno yapi yanayotoka kwenye kinywa?
Mwanasiasa hauwezi kumzuia ni maneno yapi ambayo yanatoka kwenye mdomo. Kwa shauri lazima yale mambo yatatoka pale, yatatoka ni ya kisiasa.
Bwana Bilale, ni kukate ama ni kukate ulimi kidogo, kwa sababu ukisema ni maneno yapi, lazima pia tuwekee ratili na lazima tuwekee viwango wanasiasa, ni maneno gani wanaweza zungumza. Manake ikiwa tutamwachia tu kama kuku azunguke anakotaka, atachakura kila kitu atakacho yeye, na hicho kitakuwa ni balaa kwetu. Bwana Luhale.
Umeona wakati viongozi wanapewa okay, huwa tunasema hivi, kila mtu ana ruhusa ama ule uhuru wa kuongea. Wakati unaongea inafaa unajiuliza, yes, nina uhuru wa kuongea na kuna uhuru baada ya kuongea. Hiyo ndio jambo la wanasiasa inafaa waweke kwenye fikra zao. Unaweza ongea maneno ambayo yanaweza leta utofauti kwa sisi wanajamii, wana Kenya pia sisi, na tukue na utofauti. Sasa sisi tunapigana sisi kwa sisi, na nyinyi huko mnajua kile ambacho mnafanya. Mumeenda mme stage manage, this is going to happen, and then at the end of the day is to divide us. Naam.
Ukizungumzia state manager, hakuna uhakika kwamba wanasiasa wanapanga yale ambao wanaenda kuyazungumza, ati mimi nitaenda kupanga hili, ama huwa mnapanga.
Inafika wakati inapangwa, Na si kwa mara moja.
Hatupangi na mara hatupangi, alafu na mara nyingi sana ni nafikiri tukiangazia maswala ama uchambuzi wa neno siasa, Siasa ni propaganda. Mara nyingi sana siasa ni propaganda, lakini kuna wale wenye ratili. Wale wenye ratili ambaye ni tume fulani ya NCIC ambaye hawafanyi kazi yao vizuri. Wale kama ile tume ingekuwa inafanya kazi yake vizuri, basi tungekuwa sisi ni wenye kutii masharti fulani. Lakini imekuwa ni sisi ambaye ni wanasiasa, lakini hatuvutwi kando na NCIC, hatujaiona. Unajua ni kama kusema ya kwamba kuna umbwa lakini haina makali. Ndiyo umbwa unaiona kweli, unaitazama, unanyanyua kweli ina meno lakini haiumi. Ingekuwa ile tume ingemchukulia mtu mmoja sheria, alafu imchukue kotini aadhibiwe, ingekuwa ni sawa. Lakini ile pia wanasiasa wale wale ambao tunasema wanaleta propaganda ndio wamewaweka wale wenye ile tume pale.
Sasa labda tuiangalie tume ya uwiano na maridhiano nchini NCIC. Je, tukiangalia tume hii ambayo imekuwepo kwa muda, imekuwa na Francis Ole Kaparo, sasa hivi iko na Daktari Kobia. Je, inatekeleza jukumu lake la kuwaeka wanasiasa katika njia inastahili, wasitoke kando ya barabara, wakae tu mahali ambako kunafaa?
La, hawafanyi chochote wale.
Kwa nini?
Wale wana sheria ndiyo, lakini walisema ya kwamba hawana sheria ya kukamata mtu. Au katika vipenge vyao ukipita vizuri ama ukisoma vizuri, inasema ya kwamba mtu yoyote ambaye atachafua nchi kwa matamshi mabaya, yule mtu atachukuliwa hatua kali. Lakini wale wanataka hao wenyewe ndio wawe pia wana askari wao. Hawana wale wataalam kama wanasheria wa kupeleka hiyo ripoti katika DCI ili ule bwana akamatwe. Na mara mingi sana, juzi kidogo nimeona ya kwamba wameamka kwa shauri, tumeona wameshtaki aliyekuwa gavana na machochezi. Ile kidogo wameamka, lakini mengi sana wamelala usingizi ambaye si wa kuamka kesho ama kesho kutwa.
Sijui kwako Bwana Simon, unaliangaliaje NCIC kwako wewe kama mchanganuzi wa siasa? Unaiona ni tume ambayo haina makali, ni tume ambayo kama tulivyoambiwa hapa ni tume ambayo inateuliwa na rais, ni tume ya kisiasa ile. Je, unaona inatekeleza jukumu lake kikamilifu?
Kwanza kabisa siwezi sema kuwa inatekeleza jukumu lake kwa kikamilifu. Kwanza ingekuwa inatekeleza kwa kikamilifu na ikaweze kuongeza makali yake, basi hizi vituko ambazo zenye wanasiasa wanafanya hapa na pale hazingekuwa zinaendelea. Kwa maana wanasiasa wanajua at the end of the day hakuna kitu ambacho hii tume itafanya. Ndio maana
Zaidi ya kuwaita kuambia ombaneni msamaha.
unajua hiyo msamaha tunaweza samehe, lakini baada ya msamaha hiyo jambo litarudia tena. Sasa kama hilo jambo linarudia, hakuna maana ya hiyo. Naam.
Labda wananchi wana jukumu gani wanapowachagua viongozi? Je, wana jukumu la kuwapiga msasa wanasiasa? Sitaki kumuuliza mwanasiasa kwanza, nataka nikuulize wewe kama mwananchi kwanza. Wananchi wana jukumu gani wakati wanapoenda kuwachagua viongozi wao?
Wakati uchaguzi unafika, ni jukumu letu kama Wakenya kuwachagua wale viongozi ambao wana nidhamu, viongozi ambao wanaweza tuwakilisha na pia kuwa mwelekezo katika jamii. Si kuendea kiongozi yeyote kwa ajili ana ubabi ama ana usemi mkubwa, ili hali nidhamu hana. Huyu kiongozi ambaye unachagua mwenye hana nidhamu ndiye utakaye kuja baadaye kulalamika, mbona nimemchagua, mbona nilimchagua hivi, nikamchagua nikampeleka, na hakuna ambacho ametufanyia, hakuna chochote ambacho analeta katika jamii, ili hali ni kutuharibia sisi wanajamii. Sasa ni jukumu la wana Wakenya, wananchi sisi wenyewe kuchagua wale viongozi ambao wana nidhamu, ambao wanaweza tuwakilisha na pia wawe mwelekezo mwema kwa wananchi.
Wananchi. Naam.
Naam.
Lakini ni nani je atawaelekeza wale wananchi? Tuna tume ambayo inaitwa IEBC. IEBC hii tume kuna ile kipengee cha IEBC ambayo kinasema ya kwamba watawafunza wananchi kuchagua vizuri, kupiga kura, lakini IEBC haifanyi hivyo. Inaonekana pia, nafikiri ni kukuchangia ya kwamba IEBC imefeli katika kazi yake, na ni wakati mwafaka wa kupiga IEBC fimbo ile kali. Kwa shauri hawafanyi kazi yao. Hawa IEBC wanakwenda pale, kuna ile ambayo inaitwa Education Committee ambaye civilization ambaye hufundisha mtu jinsi ya kupiga kura, kuangalia ni nani ambaye anafaa.
Civilization.
Wengi wa Kenya, na mkumbuke ya kwamba Wakenya wengi sana wanapenda kuchagua wale watu. Inaturuhusu katika nini? Katika sheria ya kwamba tupige msasa. Lakini tukipiga msasa, tutapiga msasa tukiwa tunawacha mapango mengine ambayo kuna tume ambaye haitusaidii sisi. Na mara nyingi sana wale ambaye wanapiga msasa ambaye ni wanasiasa wanapiga msasa wale watu ama wale wagombea ambaye wanagombea kiti fulani cha uchairmani ama unaibu wa mwenyekiti katika tume zozote zile. Lazima wale ambaye wenye wako kwenye bunge wawapige msasa vizuri sana, kwa shauri wao ndio.
Lakini unajua Bwana Charles, unazungumzia kuweza kulirekebisha vipengee, baadhi ya vipengee, na tumeona kwamba tukianza mazungumzo haya wenye kukosea ni wabunge. Wabunge ndio wenye kukosea, wabunge ndio wenye kutunga sheria. Wabunge watawezaje kutunga sheria ambazo wao wenyewe zinaenda kuwaathiri?
Ni kweli, ndio maana tulisema hapo awali ya kwamba sisi ambaye ni wananchi tuwe na ile elimu kutoka kwa IEBC ambaye inakuelimisha, na wamepatiwa pesa hao IEBC wana pesa hizo za kuelimisha watu ya kwamba huu bwana afai, huu bwana anafaa, ni yao wanataka na kumtaja, sio wewe na mwenzako mnarushiana maneno. Wale ndio wanasema ya kwamba hapana, kuna bwana hapa kwenu Msambweni, ama hapa kwenu Kilifi, kuna bwana hapa ashawahi kufanya namna hii namna hii namna hii. Sasa watu hafai huo bwana kupigiwa.
Hafai.
Akipigiwa atakuja kuwakula wazima wazima nyinyi. Alafu sasa watu watarudi nyuma, watasema na huu bwana ambaye hatajwi ni nani? Watakupata na watakushika kisha watakutoa pale. Lakini mara nyingi sana sisi tunaenda tunafuata upepo wa ubabe wa kisiasa. Ndio maana mara nyingi sana tunakosea. Wacha tena turudi katika
Naona na jambo atakuchangia alafu uendelee.
Yeah, nataka kuchangia vile anasema kule juu umefunikwa kwa ubaya wako. Wakati unarudi kwa wananchi, wewe umevalia ngozi nyingine ya kuwa mtu msafi kabisa, ili hali uko umefunikwa. Sasa sisi wananchi tunaona sasa wewe ni mtu mwema, basi wacha tukuchague, ili hali tume yenyewe inajua huyu mtu hafai.
nyeupe kama pamba.
Yeah, na sasa matatizo yanaendelea, tunafunika hili tatizo, tunaenda kwa tatizo lingine. Naam.
Na labda kasoro ziko wapi? Tutaziziba vipi tunapoelekea 2022 makosa kama haya yasijiregelee?
Kasoro aliwezi kuzibwa. Kwa shauri, mara nyingi sana watu husema ya kwamba msitu ni ule ule, nyani ndio ambaye wanabadilisha rangi, ama sio? Na tulisema kitambo, kwa shauri wale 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 wakina nyani ndio watahamia ule msitu mwingine. Nikisema msitu mwingine namaanisha sasa hivi kwetu pande ya pwani Wameanza kuhamia msitu mwingine, lakini nyani watabaki wale wale. Na huu msitu mara nyingi sana tuangalie vizuri sisi wananchi wa Kenya ya kwamba msitu ni vyama vya kisiasa. Vyama vya kisiasa, wewe ukitengeneza yako ya upande wa kwenu, sasa mimi nitatengeneza yetu ya upande wa kwetu. Alafu sisi tutakuwa tu sisi ndio bado tutakuja katika kuongozana pale pale ndani, na tutafanya vile vile. Mimi ningeomba hivi, ile tume ambalo ni la uwiano, kama lingepatiwa makali mazito ya kisasawa, ingetusaidia sisi wanasiasa na pia wananchi wa Kenya kwa ujumla. Kwa shauri hapo, na pia wale ambaye wanaongoza tume ya IEBC wawe ni wenye nidhamu ya kisawasawa, nidhamu ya hali ya juu. Wale ninakwambia hii nchi itakuwa ni ya kubadilika. Lakini tukiwawacha wale, ninakuambia hata mwaka wa 22 itakuwa ni vigumu, itakuwa ni ile sauti ile. Na nimekuambia ya kwamba misitu ndio, nyani ndio hubadilisha misitu, lakini misitu haibadiliki.
Sijui wewe kama unahisi kutakuwa ni hivyo hivyo, msitu ni ule ule, lakini nyani amebadilika.
Tabia ni ngozi. Na wakati tabia ni ngozi kumaanisha haiwezi badilika. Wakati tunataka mabadiliko ni kubadilisha ufisadi unataka kumalizwa katika taifa hili letu, ni kukuja back kwa Wakenya wenyewe, kuwaelimisha ni hivi na hivi. Bure hawezi weka mikakati kama hujaniambia hii mikakati inaenda kuchukuliwa aje ama inaenda kutekelezwa aje. Naam, ufisadi utamalizwa wakati tutaelimishwa one by one. That is the end of the corruption in this nation.
Bwana Bilale, labda utuangalilie nakala hii ya BBI inasema nini, labda kwa sababu umekuwa kwa siasa kwa muda, uiangalie pia na nyuma, imekuwa tofauti yake ziko wapi?
Nakala ya BBI ni nzuri. Kwa shauri ina vipenge vingi ambavyo kidogo vingine vinatatiza.
Tuzungumzie hiyo ya ufisadi.
Ya ufisadi ni kwamba hiyo nakala inasema ya kwamba ukipatikana ya kwa kama wewe umefanya ufisadi, vitu vyako vyote vitachukuliwa na vitauzwa. Kama kwa mfano kama nyumba na hiyo nyumba na vitu vingine ama kampuni kama ipo, magari zako zitauzwa, na itakuwa ni haraka sana, haitakuwa inachukua zaidi ya miezi 6. Lakini tena wacha tena turudi pale katika ufisadi. Ufisadi kama ingekuwa ni sawasawa, basi ufisadi ungekuwa ni wenye kuelimishwa katika shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza ama chekechea. Tuanzie chekechea mpaka darasa la 8. Liwe kuna funzo ambalo laitwa ufisadi. Ingetusaidia sana. Ndio maana mwenzangu anasema civilization. Yule mtoto akifunzwa pale kutoka chekechea mpaka darasa la 8 itakuwa inatusaidia sana, na watakuwa wanajua hatari ya ufisadi. Na alafu ya pili, ikiwemo misikiti yetu iwe katika, tukifundishwa katika Korani pia tufundishwe mambo maswala ya ufisadi, itakuwa ni ya muhimu. Na pia makanisani wakati wanakwenda pale kufundishwa mambo ya Sunday school, iwe pia wanafundishwa mambo ya ufisadi. Hiyo itatusaidia ndani ya miaka 8, ule mtoto akitoka darasa la kwanza mpaka la 8, mtakuwa mmebadilisha taifa nzima na tutakuwa na ufisadi tena. Washauri mara mingi sana wale wafisadi wamekuwa ni wenye kujitajirisha wenyewe na kuponda mali ya umma bila kumhurumia mwananchi wa kawaida ule ambaye yuko chini.
Na bure kunoa makali na Wakenya sisi wote tunajua a bigger percentage there in corruption land. Itakuwa sisi wote tunajipata katika nafasi hiyo, na sasa wakati inaenda kuchukuliwa aje ama inaenda kutekelezwa aje? Naam, ufisadi utamalizwa wakati tutaelimishwa one by one. That is the end of the corruption in this nation.
Bwana Bilale, labda utuangalilie nakala hii ya BBI inasema nini, Labda kwa sababu umekuwa kwa siasa kwa muda, uiangalie pia na nyuma, imekuwa tofauti yake ziko wapi?
Nakala ya BBI ni nzuri. Kwa shauri ina vipenge vingi ambavyo kidogo vingine vinatatiza.
Tuzungumzie hiyo ya ufisadi.
Ya ufisadi ni kwamba hiyo nakala inasema ya kwamba ukipatikana ya kwa kama wewe umefanya ufisadi, vitu vyako vyote vitachukuliwa na vitauzwa. Kama kwa mfano kama nyumba na hiyo nyumba na vitu vingine ama kampuni kama ipo, magari zako zitauzwa na itakuwa ni haraka sana, haitakuwa inachukua zaidi ya miezi 6. Lakini tena wacha tena turudi pale katika ufisadi. Ufisadi kama ingekuwa ni sawasawa, basi ufisadi ungekuwa ni wenye kuelimishwa katika shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza ama chekechea. Tuanzie chekechea mpaka darasa la 8. Liwe kuna funzo ambalo laitwa ufisadi. Ingetusaidia sana. Ndio maana mwenzangu anasema civilization. Yule mtoto akifunzwa pale kutoka chekechea mpaka darasa la 8 itakuwa inatusaidia sana, na watakuwa wanajua hatari ya ufisadi. Na alafu ya pili, ikiwemo misikiti yetu iwe katika, tukifundishwa katika Korani pia tufundishwe mambo maswala ya ufisadi, itakuwa ni ya muhimu. Na pia kama kanisani, wakati wanakwenda pale kufundishwa mambo ya Sunday school, iwe pia wanafundishwa mambo ya ufisadi. Hiyo itatusaidia ndani ya miaka 8, ule mtoto akitoka darasa la kwanza mpaka la 8, mtakuwa mmebadilisha taifa nzima na tutakuwa na ufisadi tena. Washauri mara mingi sana wale wafisadi wamekuwa ni wenye kujitajirisha wenyewe na kuponda mali ya umma bila kumhurumia mwananchi wa kawaida ule ambaye yuko chini.
Na bure kunoa makali, na Wakenya sisi wote tunajua a bigger percentage that in corruption land. Itakuwa sisi wote tunajipata katika nafasi hiyo, na sasa hayo makali yanakosa nafasi. Sasa hiyo civilization, it will be more important than just kunoa makali. Sisi wote tutajipata tuko kwa hiyo makali na tunakosa maana ya hiyo sasa makali.
Je, kipindi ambacho kinaambua kitawekwa kuhakikisha kwamba kesi za ufisadi zitaisha, ima ni miezi 6, kesi zote za ufisadi, kama ni kesi imewasilishwa saa hizi tuseme kuhusiana na NYS2, iingie kotini imalizwe katika kipindi cha miezi 6, itawezekana?
Hilo ni jambo ambalo mimi kwa mtazamo wangu haliwezekani. Haliwezekani kwa vile ile mizizi ambayo imewekwa lazima ing'olewe ndio liwezekane.
Haiwezekani. Kwa nini? Maanake tukiangalia kama Ulaya, kesi ya Chicken Gate ile kuhusiana na uchapishaji wa karatasi zile zilizotumika kwa sababu ya referendum ilimalizwa na ikaisha. Waliopatikana na hatia walipatikana na hatia, wakafikishwa kotini, wamehudumia kifungo chao, wengine wameshatoka. Kenya bado.
Ya, Kenya bado ni kwa vile
Ufisadi kama ingekuwa ni sawasawa, basi ufisadi ungekuwa ni wenye kuelimishwa katika shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza ama chekechea. Tuanzie chekechea mpaka darasa la 8. Liwe kuna funzo ambalo laitwa ufisadi. Ingetusaidia sana. Ndio maana mwenzangu anasema civilization. Yule mtoto akifunzwa pale kutoka chekechea mpaka darasa la 8 itakuwa inatusaidia sana, na watakuwa wanajua hatari ya ufisadi. Na alafu ya pili, ikiwemo misikiti yetu iwe katika, tukifundishwa katika Korani pia tufundishwe mambo maswala ya ufisadi, itakuwa ni ya muhimu. Na pia makanisani, wakati wanakwenda pale kufundishwa mambo ya Sunday school, iwe pia wanafundishwa mambo ya ufisadi. Hiyo itatusaidia ndani ya miaka 8, ule mtoto akitoka darasa la kwanza mpaka la 8, mtakuwa mmebadilisha taifa nzima na tutakuwa na ufisadi tena. Washauri mara mingi sana wale wafisadi Wamekuwa ni wenye kujitajirisha wenyewe na kuponda mali ya umma bila kumhurumia mwananchi wa kawaida ule ambaye yuko chini.
Na bure kunoa makali, na Wakenya sisi wote tunajua a bigger percentage that in corruption land. Itakuwa sisi wote tunajipata katika nafasi hiyo, na sasa hayo makali yanakosa nafasi. Sasa hiyo civilization it will be more important than just kunoa makali. Sisi wote tutajipata tuko kwa hiyo makali na tunakosa maana ya hiyo sasa makali.
Je, kipindi ambacho kinaambua kitawekwa kuhakikisha kwamba kesi za ufisadi zitaisha, ima ni miezi 6, kesi zote za ufisadi, kama ni kesi imewasilishwa saa hizi tuseme kuhusiana na NYS2, iingie kotini imalizwe katika kipindi cha miezi 6, itawezekana?
Hilo ni jambo ambalo mimi kwa mtazamo wangu haliwezekani. Haliwezekani kwa vile ile mizizi ambayo imewekwa lazima ing'olewe ndio liwezekane.
Haiwezekani. Kwa nini? Maanake tukiangalia kama Ulaya, kesi ya Chicken Gate ile kuhusiana na uchapishaji wa karatasi zile zilizotumika kwa sababu ya referendum ilimalizwa na ikaisha. Waliopatikana na hatia walipatikana na hatia, wakafikishwa kotini, wamehudumia kifungo chao, wengine wameshatoka. Kenya bado.
Ya, Kenya bado ni kwa vile uongozi ambao tuko nao, hiyo ndio mizizi ya kwanza. Wakati tutabadilisha uongozi wetu, hapo ndio tutasema basi ufisadi inaweza dhibitishwa, inaweza pelekwa kwa hii nafasi. Yeah?
Lakini tukizungumzia uongozi, mimi nahisi kwamba ufisadi unapambanwa mahakamani, unatafutwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma na taasisi zile nyingine. Tukiweka uongozi na siku saa nyingine tunamwekea uongozi lawama nyingi, na wakati kwengine hata hahusiki katika kupeleka kesi. Ushahidi umepatikana, tunajua Suleiman Yeri ameiba bilioni 1.
Na kwa mara nyingi mahakama imegandamizwa na uongozi. Hiyo ndivyo naweza sema. Mahakama imegandamizwa na uongozi wa viongozi wa Kenya. Wakati mahakama imeshafinyiliwa na viongozi, basi inakosa umuhimu wake. Yeah?
Bwana Charles na Simon anasema kwamba mahakama zimekandamizwa na uongozi na utawala, na tunaona kwamba BBI inapendekeza kutengenezwa kwa ofisi ya haki katika mahakama. Hii inamaanisha kwamba basi hizi kesi za ufisadi hata tukiwekea muda hazitaisha ama?
Hazitaisha.
Zitaisha kwa shauri ofisi ya haki ambaye BBI inapendekeza, yule bwana atakuwa na mamlaka na atakuwa akifanya kazi pamoja na AG, Attorney General, atakuwa anafanya kazi na DCI na pia Anti-Corruption na wengi. Lakini haya masuala ambayo unasema ya kwamba ni ya ufisadi, ufisadi ni kama una kidole kimoja na unataka kuua chawa, haitawezekana. Ni lazima uwe na vidole vyote viwili ndio uwe chawa. Lakini cha msingi ni wale wakina Attorney General ambaye ndio mkuu wa sheria Kenya ajitoke kimasomaso na asaidie wakina DCI na DPP ndio wapate kumaliza ufisadi. Lakini ufisadi je, wamalizwa vipi ufisadi? Na ufisadi pia uko katika mahakama yetu. Je, kuna yule ambaye ametajwa ya kwamba ana ufisadi na yeye ndio anatakana kuwa na ndio amependekezwa ya kwamba awe mkuu ambaye ni wa kushikilia kwa muda fulani. Je, wewe ukienda mbele yake utajihisi vipi? Yeye ana ufisadi, utajihisi vipi? Hiyo ni lazima tuangazie ufisadi. Pia ufisadi uko katika mahakama na ni mwingi sana, ni mzito sana.
Mahakama. Yeah.
Kwa hivyo unaona ofisi hii ya haki ambayo inaletwa, maanake Rais Uhuru Kenyatta amesema itaweza kuhakikisha Wakenya wanapata haki, kwa sababu kama mlivyosema majaji wengine ni fisadi na kuna wale ambao pia wako katika mahakama ni fisadi, na pia si majaji tu, hata wale wachunguzi pia wanatajwa wengine pia ni wafisadi.
Na
Naam, kuna wale wanalalamika kwamba wachunguzi wengine wanakuja kwetu wanasema kwamba bila kunipa kiwango hiki, hii kesi yako nitaisukuma haraka haraka uweze kuhukumiwa.
hadi mlalamishi mwenyewe ni mfisadi. Unaona, ufisadi uko kwa kila mahali.
Ndio maana ile tume ya haki ambaye Inaangaziwa na BBI ambaye ni nzuri sana kwa taifa letu na itawasaidia Wakenya wengi sana. Lakini kuna wengine ambaye unajua Bwana Suleiman na mwenzangu, kama sisi tungeliacha mambo ambaye ni ya kisiasa, ambaye ni ya upotovu, tuangazie mambo ya BBI. Wewe ni msomi umesoma, wewe ndugu yangu umesoma, tuangalie masuala ya BBI. BBI itatusaidia vipi? BBI hakika mimi sijapatiwa chochote kuongea mambo ya BBI, lakini 100% BBI itapunguza. Kwa mfano, tuna masuala mengi ambaye ni ya uchumi. Ambaye ni ya uchumi. Kwa shauri hiki kipindi tukimaliza hiki kipindi bila kuangazia masuala ya uchumi, hatutakuwa tumefanya kitu chochote. Lakini uchumi wetu unaharibika siku gani? Uchumi wetu unaharibika tukiwa tumemaliza, tumebakisha mwaka moja ndio tufanye nini? Tupige kura. Tukiwa tumepiga kura mwaka mwingine pia inakuwa ni uchumi wetu umeharibika. Kwa nini? Makampuni yanahama, yanatoka ya kwamba Kenya itatoa ghasia, sijui vitu gani vitafanyika. Ingekuwa ni mzuri kama tungelipitisha hii BBI. Kwa shauri ya nini? Ule ambaye atakuwa ni wa kushindwa ama opposition leader atapata nafasi katika bunge, na badala ya sisi wenyewe kupigana hapa chini, watakuwa wanapigania bungeni ambaye ni sahihi. Na sisi wengine hatutashikana mapanga, hatutapigana wala hatutapigana cheche, wale wenyewe watapigana. Kwa shauri yeye tutamwambia, wewe bana umeshindwa kwa haki ama kwa ubaya? Nimeshindwa sana. Basi wewe nenda bungeni ukatetee pale, urudishiwe kiti chako. Kwa shauri atakuwa na nafasi ya kuingia wapi? Ya kuingia pale bungeni na kujitetea.
Ma MCA wa ODM jana wamesema kwamba ile zabuni ama ile si zabuni, ule mkopo wa gari lazima wapewe kwanza ndio wapitishe. Kwani mnaona BBI ama kwa nini ma MCA ama wawakilishi wadi waanze kuweka kwamba tunataka hivi kwanza ndio tufanye hivi?
Hiyo ni ubinafsi. Unajua, wakati unasema wacha hiki kitekelezwe kwangu ndio nifanyie mwingine, hiyo ni ubinafsi, na mimi kwangu si mtazamo mwema. Wacha tupiganie haki za wananchi kwanza. Wakati tumeshawapigania, basi wacha tukimbilie zetu. Naam.
Kwa kimombo,
Kauli yako ya mwisho, maanake tumebaki na dakika moja tu kwa sekunde kadhaa.
kwa kimombo hayo maswala ama hayo mambo ambayo wakina MCA wanasema ni kwa kimombo tunaita blackmailing. Wale MCA nafikiri ni wakati mwafaka wa kuangalia na IEBC pia ipige msasa ili MCA wetu wawe ni watu wa nidhamu na wawe ni watu ambaye wanaanzia diploma kwenda juu. Wasiye kwa shauri wengi ambayo wanasema hivyo, wengine hawajasoma. Na ndio maana wanasema ya kwamba ati tupatiwe hii ndio tupitishe hii. Kama wangekuwa wamesoma ile katiba vizuri, hawangesema hivyo. Kwa shauri hao wanapatiwa zile pesa mashinani. Zile pesa mashinani. Wangeangalia zile pesa mashinani ndio tumfanyie mwananchi wa kawaida, ndio mwaka huo mwingine apate kuregeshwa pale.
Tuchague viongozi wana elimu, si yeyote. Wakati tunapowachagua viongozi, tuangalie huyu ana elimu na yenyewe anaweza kuja pia kutuelimisha, si kwenda kuturepresent kwa ujinga.
Ni kweli. Ni kweli.
Kauli zao umezisikia, ndizo kauli zao ambao wamekuwa ni wageni wangu leo hii, Simon Luhale na Charles Bilale, mwanasiasa na vile vile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa humu nchini, wakiweza kuchanganua masuala mbalimbali, uvumilivu na kutovumiliana kwa wanasiasa, wakisema kwamba ipo haja ya NCIC kuweza kuboreshwa zaidi na kuweza kupewa nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba inaweza kuwaweka mahali sawa wanasiasa ambao wanaenda mrama. Vile vile umezungumzia kwamba BBI na manufaa yake kulingana na kauli zao, kwa sababu wao wanahisi iwapo itapitishwa basi itaweza kumaliza ule uchumi ama ule uchumi unapoharibika mwaka mmoja kabla ya uchaguzi na mwaka mmoja baada ya uchaguzi, yani miaka mitatu huwa inapotea katika kipindi ambapo tunaelekea Kwenye uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Sina zaidi ya hapo. Mimi naitwa Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara amekuwa ni Simon Karodha. Unaweza kufuatilia taarifa zetu kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 kwenye Facebook, vile vile kwenye YouTube.